Gani? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tafadhali, sijui kama tunaelewana. Nyinyi mnataka tupange maendeleo ama tupange maandamano? Ati Kitendawili anatuambia ati tupange maandamano. Na mimi nataka nimwambie kutoka hapa Kisii, tunaelewana? Huyo jamaa anipatie nafasi nipange mambo ya Kenya, nipange maendeleo ya Kenya, nipange hii barabara ijengwe, nipange hawa watoto wetu wapate elimu, nipangie ajira hawa vijana, nipange mambo ya housing, nipange vile wakulima watazalisha chakula, tuondoe njaa, awachane na kusumbua mimi na mambo ya maandamano. Ama mnasemaje? Na mimi nataka niwaulize nyinyi, mwenye kushindana na mtu ya kitendawili si ni mimi? Sasa ameenda badala ya kuniface mimi, nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kusumbua raia. Wewe kama uko na shida, wewe menyana na mimi. Mimi ndio nilikushinda. Wewe unaenda kusumbua mama mboga. Watu wa makanga hawakufanya kazi Jumatatu. Watu wa kuuza mboga hawakufanya kazi Jumatatu. Wale watu wa kiosk hawakufanya kazi. Boda boda hawakufanya kazi. Biashara hawakufanya kazi kwa sababu ya mtu ya kitendawili. Wewe unauliza nini mama mboga? Mwenye kukushinda ni mimi. Kama uko na shida, you face me. Wachana na mambo ya wananchi wadogo. Ama namna gani? Na mimi nilimshinda na sio siri. Nilimshinda na nilitangaza mapema kabla ya uchaguzi, nilitangazia nyinyi ya kwamba huyu mtu nitamshinda na mapema. Sasa si mimi ndio nilimnyorosha? Sasa anaulizana nini na mama mboga? Anaulizana nini na makanga? Anaulizana nini na wafanyabiashara? Ameenda kulete fujo kule Nairobi, ameenda kuvuruga biashara ya mama mboga, sijui bodaboda, ameenda kuharibu biashara ya wananchi wa kawaida. Yeye kama ako na shida, muambieni. Yeye alishindana na jamaa anaitwa William Ruto aka Hustler, atafute mimi. Kwani mama mboga alikuwa ameshindana na mtu ya kitendawili? Si alishindana na mimi? So please tuheshimiane my friend. You know, tuheshimiane. Stop disturbing, stop the arrogance and the contempt for ordinary people. Why are you disturbing mama mbogas? Touts did not go to work. Kiosk people do not go to work. Business people do not go to work. What are you asking them? I am the one you ran against. If you have an issue, you face me. Stop going to harass ordinary people. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si ndio? Si ndio? Tukubaliane, tuache hii kusumbuana. Tunasumbuana ya nini? Mi nataka nikuulize. Ati wanasema ati njia ya kupunguza gharama ya maisha ati ni kuvaa sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Sasa wewe ukivaa sufuria kwa kichwa ufanya maandamano, bei ya unga ndio itapungua? Si lazima tusaidie wakulima wetu wazalishe chakula, ndio tuhakikisha kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele na tunazalisha chakula. So mimi nataka niwaeleze ya kwamba tutashirikiana pamoja, na mimi nimesema mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote hawa mliochagua. MCA mumewachagua, wabunge, governor, senator, kila mtu. Mimi niko tayari kufanya kazi na wao. Mnasema tuungane ama mnasema tutengane? Tuungane. Hebu nione wala anasema tuungane sisi wote. Niko na swali la pili. Mnasema tupange maandamano ama tupange maendeleo? Wale wa maendeleo nione kwa mkono. Basi. Sasa bwana Kitendawili upate habari.